BMG, pamoja daima.
Takwimu zinaonyesha kwamba hadi mwaka jana idadi ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu mkoani Mwanza inafikia zaidi ya watoto 50,000, asilimia kubwa ikijumuisha watoto walio jijini Mwanza. Hii ni kwa mujibu wa ofisi ya afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mwanza. Hali hii haileti taswira njema kwa mustakabali wa kizazi kijacho, ambapo wanajamii wanahimizwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali ili kuhakikisha hakuna mtoto anayeishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa kuliona hilo, taasisi ya Pamoja Child and Youth Foundation iliyopo Nyegezi jijini Mwanza imejiwekea mkakati wa kuwatoa mtaani watoto na vijana ili kuwasaidia, kama anavyoeleza mwenyekiti wa taasisi hiyo Masanja Kanuti.
Shirika hili limesajiliwa mwaka 2012 na likaanza kufanya kazi rasmi mwaka 2013. Lakini kazi ambazo tunafanya kazi za watoto na vijana. Kazi hii tulianza kwa kuangalia swali la kwamba kwa nini watoto wanaingia kwenye vituo na kutoka kwenye vituo, wakati vituo ndio suluhisho la watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu au mazingira hatarishi. Baada ya kuwa na swali hili mwaka 2014, basi tukaomba ruksa ya muda kutoka ustawi wa jamii ili kusudi tuweze kufanya kazi hii katika approach tofauti, kwa mtazamo tofauti, lakini pia tukiwa tunaelekea kujibu swali la kwa nini watoto wanaingia kwenye vituo na kutoka kwenye vituo. Basi kituo hiki kikaanza kufanya kazi mwaka 2014. Tukaanza kuingiza watoto hapa, tunapowaingiza hapa tunawapeleka shuleni, tunahakikisha kwamba tunasimamia maendeleo yao ya shuleni, tunasimamia mahudhurio yao ya shuleni na kuhakikisha kwamba mahitaji yao ya shuleni tunaweza kuyatimiza. Kwa hiyo tumefanya hii kazi katika miaka kuelekea mwaka wa 5 huu sasa. Tumeweza kupitisha watoto kama 67 ambao kwa sasa hivi wengi wamekuwa ni mfano, na tumefurahi kwamba tumeweza kukaa na watoto ambao wamekuwa wakiingia kwenye vituo na kuhamia vituo vingine, lakini kwa hapa tumekaa nao wameweza kwenda shuleni. Sasa hivi wengi wako sekondari na wachache ambao waliweza kuondoka shuleni wamejitegemea. Kwa ina maana kwamba kazi yetu hapa hivi tumepata matokeo ambayo tulikuwa tunayatarajia kwamba tupate suluhisho la watoto kuingia kwenye kituo na kuondoka, tukiwa tunazingatia ile misingi ambayo watoto wamekuwa nayo katika familia, kwa sababu sisi hapa sana sana hatuiti kituo, ni familia, kwa sababu shughuli zetu tunaendesha zaidi kifamilia, kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa huru kutueleza kinachowasibu na kuweza kuwasaidia kuwapa suluhisho na kuwaonyesha njia ya kuweza kujitegemea katika maisha yao baadaye. Lakini pia kwa hii miaka tumekuwa tukifanya kazi kwa kutegemea zaidi ufadhili wa jamii. Hatujawahi kuandika andiko mradi tukiomba pesa mahali popote, lakini jamii imekuwa ikisaidia kutoa mahitaji ya watoto ikiwemo vifaa vya shule, nguo na chakula. Kwa hiyo kwa miaka yote hii tumekuwa tukitegemea zaidi shughuli hii kwa ufadhili wa jamii.
Kanuti anayasema haya kwenye hafla maalum iliyoandaliwa na mdau wa maendeleo Raphael Nelson Swai, ambaye kwa sasa makazi yake ni jijini Dar es Salaam, lakini amefika jijini Mwanza alikozaliwa ili kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na watoto wanaolelewa na taasisi ya Pamoja Child and Youth Foundation.
Tumeweza kuorganize naye, watu wamekuwa wengi, wamefurahi, watoto wamefurahi. Ina maana kwamba kwa jina letu la Pamoja tulilenga kufanya kazi hii kwa pamoja, sisi kama shirika na jamii kwa ujumla. Kwa ina maana kwamba jamii isipoona kitu tunachokifanya, basi kitakachofuata ni kufanya ujanja ambao hautakuwa na maisha marefu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa hivi, tunaomba jamii iendelee kutufuatilia pia, iweze kujifunza na sisi tuweze kujifunza zaidi katika jamii namna ya kuweza kuwalea watoto na kuwaendeleza ili kusudi waweze kujitegemea baada ya kuwa wamepita hapa, kwa sababu mwisho wetu wa kukaa na mtoto ni pale mtoto anapomaliza darasa la saba. Anapomaliza darasa la saba tunamrudisha katika familia.
Tumejifunza kwamba mtoto tunapomchukua na kumrudisha shuleni au kuhakikisha kwamba mtoto anafuata njia za kuweza kujitegemea baadaye, basi familia inamthamini. Na inapomthamini inatoa pia msaada kwa mtoto. Ina maana kwamba kwa pamoja sisi kama shirika na familia tunashirikiana kuweza kumfikisha mtoto katika hatua ambayo anaweza kujitegemea baadaye. Kwa hiyo naomba tu jamii iweze kujifunza kwamba hawa ni watoto na wanahitaji utoto wao upate msaada wa kiutu uzima ili waweze kukua katika maadili ambayo sisi tunahitaji kama jamii. Alafu pia waweze kujitegemea na wao waweze kufanya hivi katika kizazi kinachokuja.
Naye Raphael Nelson Swai, ambaye Juni 23 mwaka huu ametimiza miaka kadhaa tangu kuzaliwa kwake, anaeleza sababu za kuadhimisha siku hii pamoja na watoto hawa.
Kitu chochote kizuri lazima ushare na jamii. Kwa hiyo jamii nikizungumzia kama watoto yatima ni jamii yetu. Hata watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu pia ni jamii. Kwa hiyo na dedicate sana hii siku ya kusherehekea na jamii. Nimekuwa na desturi ya kufanya hivi zaidi ya mara tatu. Hii itakuwa ni mara ya tatu ambayo nimeamua kutoka nje ya Dar es Salaam kuja kushirikiana na watu wa Mwanza. Miaka yangu naazimisha miaka 27 tangia kuzaliwa kwangu. Ujumbe mzuri ambao napenda niwape jamii ni kujaribu kufanya vitu, kuwakumbuka wale wahitaji, kuwakumbuka wale watu ambao wamekosa amani au wamekosa hope ya wazazi na watu wengine. Ni vizuri zaidi ukikaa nao na kuangalia na kushare nao baadhi ya vitu vizuri kama hivi. Hii ni siku yako ya kuzaliwa, unafurahia. Kwa hiyo unaenda kufurahi na watu ambao wamekuzunguka. Kwa hiyo kushare na watoto yatima, mimi napata faraja kubwa sana.
Kwa kutambua umuhimu wa malezi bora kwa watoto, Chama cha Wanafunzi Madaktari Tanzania TAMSA, tawi la Chuo Kikuu cha Sayansi ya Afya na Tiba KUHAS, pamoja na Chuo Kikuu cha Malimbe Sauti wanashiriki katika hafla hii.
Tumezoea mara kwa mara kufanya events mbalimbali na watoto yatima, lakini katika kipindi hiki kama medical personnel tuna role ya primary prevention. Kwa hiyo tunapenda kufundisha watoto kuhusiana na mambo muhimu ambayo yatawazuia au yatawasaidia kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Tukiangalia magonjwa mengi yanakuwa transmitted by fecal oral route. Kwa hiyo kama medical personnel tumekuja kuwaelimisha kuhusiana na mambo ya hand hygiene pamoja na hygiene nyingine za mwili ili kuwasaidia wajikinge na magonjwa mbalimbali ya miili yao.
Ni jambo jema kwa wadau wote walioshirikiana na kijana Swai katika kuhakikisha hafla hii inafanikiwa, na zawadi mbalimbali ikiwemo vyakula, sabuni, vifaa vya shule ikiwemo mabegi vinapatikana.
Naomba nimshukuru Flaviana Matata. Ana foundation inayoitwa Flaviana Matata Foundations ambayo imetoa peni, pencil na mabegi kwa ajili ya watoto watano wale wadogo, sawa? Na wengine ni Vodacom. Vodacom Tanzania. They put a lot of money to support us for these things. Na wengine pia ni Desk and Chairs Foundations. Nao napenda kuwashukuru kwa donation yao walioitoa. Napenda kuishukuru pia familia yangu ikiongozwa na Komando Suzi, mamangu mzazi. Oyo. Pia napenda kumshukuru sana Mr. Kanuti. Mimi nilikuwa daa, lakini Kanuti kafanya hivi vitu vyote vimenunuliwa na Kanuti na timu yake. Napenda kumshukuru sana kwa hiyo kujitolea muda wake, kazi zake zote kuzistopisha na kufanya hii kazi.
Tunawashukuru pia Desk and Chair Foundation ambao wamekuwa marafiki zetu wa muda mrefu. Tulivyowaambia kwamba tuna event ambayo tunaenda kuifanya kituo cha Pamoja, wakasema okay, tutawasupport kwa kila kitu. Wametoa madaftari, wametoa sabuni, vitu vingi wametoa, na pia wametoa tank kwa ajili ya kuhifadhia maji. Sio hivyo tu, wameahidi na hisi wiki 2 zijazo project itakuwa imekamilika, wanakuja kuchimba kisima katika eneo hili.
Vile vile ningependa kumshukuru katibu wa kituo Kwa sababu yeye ndo anakiwezesha kituo kiwepo mpaka hapa kwa sasa. Na pia ningependa kumshukuru Kanoti na msaidizi wake. Asante sana.
Lakini je, watoto wanaolelewa katika kituo hiki wamepokeaje ugeni huu?
Na kwa sisi tumejisikia vizuri, tumejisikia furaha. Tumeona kumbe kuna jamii nyingine zinatuona na tumependa pia ujio wao. Tunawashukuru, waendelee kuwa na moyo hivyo hivyo. Mungu awabariki.
Naomba na wadau wengine waweze kuwasaidia hata mashirika mbalimbali, sio sisi tu, yapo mashirika mbalimbali waweze kuwasaidia mahitaji ya shule na vinginevyo. Kwa mfano sisi tunahitaji vifaa vya shule na ingewezekana wakatuwekea bomba kwa sababu maji yanasumbua sana.
Kila mmoja ana wajibu wa kutoa ushirikiano wake ili kuhakikisha hakuna mtoto anayeishi katika mazingira magumu, na hata wale wanaoishi katika vituo maalum vya kulelea watoto ni vyema wanajamii wakashiriki kuwalea.
Yaani naomba tu jamii ijifunze kutoka kwa Rafaeli, kama wameguswa, kwa mtu aliyeguswa, yaani hata na yeye kesho na kesho kutwa akafanya kitu kama hiki, hata kama sio kikubwa, hata kidogo.
Kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG.
BMG, pamoja daima.